Twende.
Leo Jafari Mponda kaja nyumbani Magomeni Mapipa, kanitokota mpaka Kariakoo, kanileta mpaka soko la Kariakoo, kanikumbusha mbali sana,
Umehemewa haswa.
nimehemewa. Na kilichomfanya hivyo ni kutaka kuona pale ilipokuwa ofisi ya marehemu Abdu Sykes, ofisi ya Market Master ambayo zamani ilikuwa ofisi ya Brown Hodges. Wakati mwingine huchanganya na Brown Hines, kwa sababu mchezaji mpira kwa Brown Hines, basi inakuja Hines kabla ya Hodges. Huyu Mwingereza akaitwa Brown Hodges. Alipoacha ile kazi pale, Waingereza wakampa Abdu Sykes kazi, na Abdu Sykes akalifanya ile soko la Kariakoo kwa moja ya ngome kwanza la taa kisha la tano, na mahali ambapo Mwalimu Nyerere alitengeneza historia yake katika kujenga. Tumekuja hapa mbele namuonyesha, naambia huu mtaa Nyamwezi, mama yangu Bi Mwanaisha alikuwa na kaa mtaa wa Nyamwezi mbele pale na Daruboni. Na nitakupa kisa kimoja sijakueleza. Kulikuwa na mtu anaitwa alikuwa mwendawazimu, alipigwa kichwa hapa msikiti hapa nani hapa sokoni akafa, akiitwa nani, subhanallah, jemba limeondoka.
Sokoni hapa Kariakoo. Jina lime.
Basi mwaka 56 ilikuwa na zikatoka kanga kwa jina lake, na kilikuwa maarufu na kisa kikawa maarufu sana. Mimi niko mdogo, niko pale
Kwa nini zilitoka hizo kanga?
watu yale maneno yale maneno, maanake kanga huyu bwana alikuwa ukimwambia mtu wa kodi anakuja, anatoka mbio anakimbia.
Eh.
Basi yakanikumbusha mengi, kanikumbusha nyumba mbili za tatu za bibi yangu Bibi mtu wa Swahili na tumeeleza mengi katika ambayo yalipitika.
Sawa sawa. Basi mimi nakushukuru mzee Mponda. Nami umenifungulia mengi sana ambayo nilikuwa siyajui. Asante sana.